Magharibi kuona kwamba mtu mweusi hana maana na mtu mweusi ni duni, mtu mweusi hawezi kuzungumza mbele ya watu weupe wanapozungumza, na ikaonekana kwamba mtu mweupe kidogo Mungu amempa moja mbili tatu, na mtu mweusi kidogo uko barabarani aombe nisaidie nisaidie. Mtu umesahau hata ng'ambo kuna wazungu ambao wanaomba nisaidie nisaidie, wako wengi, na mtu amesahau kwamba tajiri wa Kiafrika ni Aliko Dangote, ni mweusi, mzungu anampa mtakaye. Na hii ndio imepeleka mpaka hii tabaka na kubaguana kindoa kwa jinsia. Unapata mtoto wa mtu ameshafahamiana na kijana, wataka waweze kuoana kisheria, wala hatusemi kwamba wapotee, wakimbie, waingie mitini huko na nini, la, waolewa kisheria, yani wapate ndoa kisheria. Lakini unapata mzazi yuko kidete na anasimama mbele kusema mtoto wangu hawezi kuolewa na huyu, sababu tu kwamba wanatofautiana kirangi, sababu tu wanatofautiana kirangi. Toa mfano na wema uliopita, bila bwana mmoja anaitwa Abdurrahman bin Auf, huyu ambaye alitoka Madina akaambiwa na ndugu yake ambao ni Muhaji, ni Ansar, niko na wake watatu ama wawili, taja katika mwanamke umpendaye sana katika hao ni mtaliki, uchukue shamba. Niko na shamba nyingi sana Madina hapa, hebu chagua shamba lolote unalotaka nikupe. Abdurrahman akasema barakallahu fika wa fi malik, Allah akubariki wewe na mali yako, lakini duluni ala suq, nionyeshe soko liko wapi. Akaanza kufanya biashara, kawa mtajiri mkubwa katika mji wa Madina. Nani kaoa dadake? Bilal. Bilal kaenda kaoa dada yake, na ukwasi wote na utajiri wote, na wako na tofauti kijinsia na kirangi na nini. Mtume aliwafundisha watu kwa madrasa ya kufahamu. Fikra mbovu hizi ni sisi ambao tujafahamu. Shekhe, hata tatizo na mada tulizungumzia wiki iliyopita, kuweka miguu kwenye safu pamoja. Mtu yatoa mguu kwa sababu uko tofauti na yeye. Je, baada ya swala kuisha atakuchafua? Hawezi. Ni fikra mbovu. Sisi yaumul qiyama Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale ambao walimwamini, waliamini Mwenyezi Mungu, kisha familia zao wakawafuata kiimani, watawaunganisha siku ya Kiyama peponi. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, tutaondosha yaliyoko katika nyoyo ya wanadamu kutokana na chuki na hasad na nini. Wataketi wakikabiliana, wanaangaliana face to face kwenye vitanda peponi, wanapiga story muru zile za kheri. Sasa Mwenyezi Mungu akashatuita ndugu, na wewe ambao wenzako kwa sababu ya rangi. Unakata mtu anakataa kabisa, mimi siwezi hata uwe shekhe mpaka umesoma vitabu, wewe doktora sa, lakini wewe rangi yako tofauti na huyu, lugha yako tofauti na huyu, nywele yako tofauti na huyu, huwezi, ila marahimahullah, ila wachache tu. Kwa hivyo unakuta hii ni donda sugu ambayo imekithiri kwa jamii, kubaguana kirangi, na kama hatutamwogopa Mwenyezi Mungu na tukafanya intermarriage, ile mchanganyiko ya ndoa, mzungu aoe Mwafrika, Muhindi aolewe na Mjaluo, na aweze kuolewa Mwarabu na mtu aina yoyote, watu wawe ni brothers, watu wawe ni ndugu bila kuchagua rangi wala nini. Wewe hujawahi kuona kwamba mtu mweusi ameoa mweupe na bado ule mweupe amezaa tu mweupe, amechukua tu damu ya wale familia yake na akaendelea sema watoto au mtu, lakini baba yake kumuona tofauti na watoto wake, na maisha yanaendelea, tuna maisha yanaendelea. Kwa hivyo ni tatizo ambayo imeanza ndani ya maabad, sehemu za kuabudu Mungu, misikiti, kwenye safu zetu, imeingia katika jamii mambo ya kuoana, imeingia katika jamii mambo ya kazi, tubaguana kirangi mpaka kwenye kazi. Oh, mimi siwezi kumwandika huyu, naandika mtu fulani. Mpaka mtu amefungua hoteli yake ndogo, restaurant yake ndogo, unakuta anaenda kuleta mtoto wa kike mweupe, huyu mweusi yuko hapa, ana khibra na ujuzi, hawezi kuchukuliwa kwa sababu rangi yake tofauti na ile ya kuvutia makastama na nini. Analeta riziki ya Allah. Ni sababu vya riziki ni takwa Allah, uogope Mwenyezi Mungu, riziki itakuja. Kwa hivyo hii ni kasumba mbaya ambayo haitoshi mada yake leo. Iandae mada yake rasmi kutoka historia waliopita, mitume waliokuwa weusi ni kina nani na walichangia nini katika dunia hii, na wale masahaba walikuwa weusi ni wapi, na walichangia nini kwenye dini hii, na maulama baada ya masahaba, matabiin, kisha matabi tabiin kwenye dini hii imejengwa katika jinsia mbali tofauti tofauti bila kuchagua rangi wala chochote. Inna akramakum inda Allah atqakum. Hata mimi ikiwa labda kama Allah amejalia utaka mwanangu na uko rangi tofauti na mimi, nitakupa tu inshallah.